Baada ya hapo, taratibu zingine zinazofuata zitakuwa baada ya utambulisho huo, itatolewa kalma tauhid ambayo hiyo itatolewa na Ustadh Halfan Muhammad Halfan Kiumbe. Na kwa kuwa muda ni mchache kama tulivyopangiwa na wenyeji wetu, taratibu zingine zitafuatia kadiri tutakavyoona hali ilivyo. Kwa haya machache, namkaribisha mwenyekiti ili aweze kuendeleza hadhara hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rasul min Allahi lihidayati lkhalqi alladhi arsalahu lihidayati lkhalqi wa arsalahu liidhari dini kullihi walau kariha almushrikun. Ndugu Waislamu, asubuhi tulikushatoa maelezo kuhusu kikundi chetu hiki. Hiki kikundi kinaitwa ni kikundi kinachotoka kwa Markazi Islamia Tanbihi Lghafilina fi Din. Kikundi kinashughulika hasa na kuwazindua waliojisahau katika mambo yao ya dini, na ni wengi sana ambao waliojisahau katika mambo ya dini kwa sababu ya tabia za mazoea, mpaka wengine wamekaa wakalelewa wakifikiri kuwa si lazima kuwaingilia watu katika mambo yao, madhali wanakufuru basi wache wakufuru. Wengine wakasahau kama watu hawakufuru wanaposema Yesu ni Mungu au Yesu ni mtoto wa Mungu au kuna dini nyingine ambayo si Uislamu. Ikakaa ikajijenga katika akili za watu, na wengine hasa ni Waislamu, watoto wa Kiislamu wamebobea katika akili zao, imewaingia mpaka wakashindwa kugundua tunalolizungumza sisi mitaani, misikitini ni jambo gani na ni kwa sababu gani. Sisi ndugu zetu tungependa kueleza kuwa hasa tunaloliogopa ni moto, na tunaogopa hasa kuona Waislamu wenzetu ambao wamekwisha toa shahada wakaahidiwa moto katika Qur'ani, na hali ya kuwa wametoa shahada na wanaswali, wanafunga na wanakwenda hija, lakini bado moto unawangoja, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alikwisha sema katika Qur'ani tukufu, kullu nafsin dha'iqatul maut innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kila mtu aliyozaliwa akaukanyaga udongo huu, ardhi yoyote, kufa kuna msubiri. Sasa kuna kitu kimoja ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, waambie Waislamu, mtu akishatoa shahada maana yake Mwenyezi Mungu kamwokoa kutoka katika shimo la moto, akamwonyesha njia ya kwenda peponi. Sasa akaacha kuyafanya yale niliyomwamrisha katika Qur'ani, akanyofoa nyofoa aya ndogo ndogo, ajijue kama huyo mtu anajichimbia moto mwenyewe, na hakuna kujichimbia moto kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Unaweza ukamshirikisha wewe mwenyewe hujui, kwa imani yako tu ukiamini kuwa kuna dini nyingine na kuna Mungu mwingine. Mimi haya sitayazungumza sana, lakini nasema aya moja tu ambayo hiyo aya ndiyo inasimamisha msingi wa Uislamu na imo katika Qur'ani. Inasema Man yabtaghi ghaira al-islama dina, mtu atakayefikiri ibtighaa, watu wa lugha ya Kiarabu, ibtighaa auza baada tafakuri wa tahamudi fiha bilkathir, yani kuinama na kutaka na kuhitaji baada ya kufikiri kwa muda mrefu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema man yabtaghi, mtu atakayewaza hata rohoni mwake tu, sio kuuacha Uislamu, lakini ukiwaza kama kuna dini nyingine ambayo itamuingiza mtu peponi kinyume cha Uislamu, basi wewe fil akhirati min alkhasirina, siku ya Kiyama utakuwa katika watu waliokula hasara. Mimi nisingependa kuzungumza kwa sababu hili litazungumzwa. Mimi ni mwenyekiti, kazi yangu ni kuambia wahadhiri wangu ambao wamefika hapa, wamebobea sana katika Biblia, watawatoleeni haya ninayozungumza katika Biblia na katika Qur'ani. Ninaloliomba ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanayetusikiliza huko nje, washike kalamu na karatasi kwa makini, na nitamuomba kila mhadhiri wangu arejee aya na ushahidi na pahala alipoyapata hayo anayazungumza, ili kila mtu aandike. Akitokea mtu mwenye wasiwasi, mwenye raibu fi qalbihi, atatuuliza, tutampa nafasi kama nafasi ya kuuliza maswali ipo. Kwa hiyo ninamkaribisha Al-Ustadhi Khalfani Muhammad Khalfani Kiumbe aje azungumze. Mada yake inasema Mungu mmoja, dini moja, imani moja. Ndugu Waislamu, sikilizeni kwa makini na kalamu zenu ziwekeni mikononi na karatasi, msije mkakosa uhondo, na ushahidi upo, Qur'ani na Biblia tunazo hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, na kama wapo nje ambao si Waislamu, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ambaye ni yeye peke yake tu ndiye aliyetukuka, ambaye Mwenyezi Mungu akampendelea kumuumba mwanadamu, ambaye akampa kinofu. Hicho kinofu hakumpa kiumbe kingine chochote katika ardhi hii, nayo ni akili. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu huyu tunamtukuza sisi Waislamu anamuumba mwanadamu ambaye kampa kinofu cha akili, ikabidi amuumbe katika sifa zilizo kamili, kwa sababu asije akamhoji. Sifa ya kwanza ni ipi? Akamuumba mwanadamu wa kwanza baba yetu Adam, ambaye hana baba wala hana mama. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu tunamtukuza sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu akaonyesha tena katika utukufu wake wa kuumba, akamuumba mwanadamu wa pili ambaye anayo sifa, ana baba wala hana mama. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu tunayemtukuza sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu akaonyesha tena katika utukufu wake wa kuumba, akaonyesha katika wawili hawa wametokea wanaume wengi na wametokea wanawake wengi. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu tunamtukuza sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu akamalizia katika ufundi wa kuumba, kwa sababu asiulizwe, akaonyesha tena sifa ya kumuumba binadamu mwingine ambaye ana sifa, anaye mama wala hana baba. Lakini bahati mbaya walimwengu wamembadilisha kuwa ni Mungu. Huyu ni Isa bin Maryam, wengine wanamuita Yesu, wengine wanamuita Jesus. Sasa ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, kwa sababu gani tusimuite mtu wa kwanza ambaye ana sifa hana baba wala hana mama kumfanya kuwa ni Mungu? Lakini bahati mbaya watu wamepotea katika giza. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, tunayemtukuza. Na pia namtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake yeye na ahali zake na sahaba zake. Ama baada, ndugu zangu Waislamu, sisi tumekuja kukumbusha neno la Mwenyezi Mungu, wala hatukuja hapa kuwakashifu watu wengineo, la, bali Tumekuja kuwakumbusha Waislamu ndio zaidi. Kwa sababu gani? Kuna mpango hivi sasa wa kuwatoa Waislamu katika imani zao na kuwapeleka katika imani zinginezo zisizokuwa sahihi na kuwazulia mitume wa Mwenyezi Mungu kama walikuwa na imani zingine kinyume na Uislamu. Na pili, kuwatahadharisha Waislamu. Wengi miongoni mwetu wanaritaji dini kwa sababu ya kusema kuna dini duniani mbili zilizokuwa kubwa, yaani Uislamu na Ukristo. Hii si sahihi, bali Qur'ani inasema ni Uislamu tu ndio ilikuwa mbele, ndio iliyo mbele ya Mwenyezi Mungu, nayo Biblia inadai ni Uislamu tu ndio dini iliyokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ninatoa ushahidi wa kwanza kabla ya kuingilia mada hiyo. Baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanatuambia sisi tunafanya makosa kusoma Biblia. Hii si kweli, bali sisi tunasoma Biblia kutokana na amri ya Qur'an. Nitatoa ushahidi tu aya moja tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anaambiwa habari za Musa na manabii wengine wote, Mwenyezi Mungu akamwambia katika surati Yunus aya ya 94, fa in kunta fi shaki mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika laqad ja'akum min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kwa tafsiri ilikuwa nzuri. Na kama unataka kuthibitisha, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, na kwa yakini haki imekwisha kukujilia, wala usio miongoni mwa wanaotia mashaka. Kwa sababu gani mtume anaambiwa hivi? Kwa sababu ya sura ya 7 aya 107, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi tawrati wal-injil. Inaishia hapo. Ambao wanamfuata mtume aliye nabii, ana sifa ipi? Ni mwenye elimu, hajui kusoma wala kuandika. Hii ndio sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mtume wetu hajui kusoma wala kuandika, ndiyo anaambiwa aende akaulize wale wasomao vitabu kabla yake, yani Mayahudi na Wakristo. Lakini ni wale waliosilimu, kwa sababu ndio atakayempa habari zilizokuwa za kweli. Sasa kama mimi nina sifa ya kujua kusoma na kuandika, nikamuuliza Mkristo, ndugu zangu Waislamu, inawezekana? Bali naitazama Biblia inasema la, dini ni hii moja, na mitume yote 25 mursalina imo ndani ya Biblia, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho ambaye alitabiriwa katika Biblia. Haya, tunaambiwa sisi Waislamu tunafanya makosa kwa kuzungumza na Wakristo au na Mayahudi. Bahati mbaya ndugu zangu Waislamu, katika nchi hatunao Mayahudi, lakini bahati nzuri Wakristo tunao. Sasa ninaiuliza Qur'ani, sisi tunafanya makosa kuzungumza na Wakristo? Qur'ani inasema la, bali ni amri ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani surati Al-Imrani aya ya 64, Qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ala na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min duni Allahi fa in taf'alu faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sema, anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunaendelea kusema, enyi Mayahudi na Wakristo, njooni katika tamko lililo sawa baina yetu na baina yenu. Ipi? Tusimwabudu yoyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala tusiwafanye baadhi yetu wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Onyo, fa in tafalu faqulu ashhadu bi anna muslimun. Wakikengeuka semeni, shahidilieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Nini maana yake? Tukisha waitaa, wakikataa ile imani tuliyowaitia iliyo sahihi katika Qur'ani na Biblia, basi waambie nendeni na mambo yenu na sisi mtuache na Uislamu wetu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alishasema katika surati Bakara aya ya 256, la ikraha fi din. Ndio Waislamu usivyo? Hapana kulazimishana katika dini. Kwa sababu gani? Uongofu umekwisha kupambanuka kutokana na nini? Na upotofu. Hii ndio sababu ya sisi Waislamu tuwaite Wakristo na tuzungumze nao, na pia ndiyo sababu ya sisi imetufanya tusome Biblia, na zipo aya chungu mzima, lakini nimechukua kwa wastani kwa sababu muda ni mdogo. Ndugu zangu Waislamu, pia Sisi kuna sifa ya ipo katika surati Maida aya ya 82. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maida sura ya 5 aya 82, wala tajidana ashada an-nasi adawatan lilladhina amanu liyahuda walladhina ashraku wala tajidana aqrabahum mawadatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qisisina wa rahbanan wa annahum la yastakbirun. Hii aya inatuvuta sana sisi wahubiri. Kwa sababu gani? Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia, anatupa tahadhari, walio maadui kuliko wako watu wengine ni watu hawa wawili, ni Mayahudi na mushirikina. Mushirikina ni wapi? Wenye Mungu wa Lata, wa Uza, wa Manate. Hii ni kwa Waarabu, ambao tafsiri yake kwa Kiswahili Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna adui aliyokuwa kwa Muislamu kama hawa watu mataifa mawili haya au vikundi hivi viwili. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wala tajidana aqrabahum mawadatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawaona walio karibu na Waislamu ni wale, ndugu zangu sikilizeni lugha hii, ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Ni kwa sababu miongoni mwao wapo wanavyoni tena wacha Mungu, na hao Wakristo hawatakabar. Tena Mwenyezi Mungu ametumia lugha mawadata, ni urafiki wa ndani. Sisi Waislamu tunawatafuta watu hawa. Ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu anasema wale wanaosema sisi ni Wakristo? Kwa sababu ukirudi katika aya ya 51 Mwenyezi Mungu anasema tusiwape siri Mayahudi na Wakristo kwa sababu ni maadui zetu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema lakini wale ni kwa sababu hata tunaposema, tunaposwali tunasema wala wallin amin, wala tusio miongoni mwa waliopotea. Wanani? Wa Kristo. Ni kwa sababu gani? Kuna mmoja wao kaja kuwapoteza. Biblia itatoa ushahidi. Sasa ndugu zangu Waislamu, naingia kwenye somo. Somo langu nimekusudia ni kumweka Mungu huyu ili kuondoa Yesu si ya Mungu, Sayyidina Isa si ya Mungu. Biblia inakataa na Qur'ani inakataa. Lakini kabla sijaingia nauliza, kwa sababu Wakristo wanasema wapo katika mila ya Ibrahim. Kwa sababu gani wanasema wapo katika mila ya Ibrahim? Kwa sababu ya uzao wa Ishaq. Na sisi Waislamu tunasema tupo katika mila ya Ibrahim ambao uzao wa nani? Uzao wa Ismail. Sasa kama Wakristo na Waislamu na Wayahudi wote wanasema wapo katika mila ya nani? Ya baba yetu Ibrahim. Ni yupi aliye sahihi katika madini haya matatu? Lakini mimi nasema dini ni hii, vilivyobaki ni vyama. Mwenyezi Mungu anasema makana Ibrahim yahudia wala nasrania walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Ibrahimu huyu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnaswara, bali yeye alikuwa ni mnyenyekevu na mtii. Yaani alipokuwa akisali ananyanyua mikono yake juu, anamwambia ee Mola wangu, najisalimisha kwako, si pamoja na wale wenye kuabudia sanamu hizi, bali mimi ni mwenye kutii. Kwa sababu gani? Aliwakuta wazazi wake wakiwa chini ya kuabudu masanamu. Qur'ani inatuambia Uislamu ni Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, bali yeye alikuwa ni Muislamu. Huu Uislamu ni mila ya nani? Naiuliza Qur'an. Qur'ani inadai ni mila ya baba yetu Ibrahim. Ushahidi surati Baqara aya ya 130. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Qur'ani inatuuliza, nani anayetaka kujitenga na mila ya nani? Ya baba yetu Ibrahim, akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia na katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Hii ni Qur'an. Hebu niache Qur'ani niingie kwenye Biblia. Nayo Biblia inasema ipo katika mila ya nani? Nauliza Agano Jipya, namuuliza kwanza Mtume Paulo, yupo sahihi ama anasema uongo? Galatia 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Galatia 3 mstari wa 7 mpaka Galatia 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9.
Kwa wale wanaoandika waandike, ni Galatia 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Mtume Paulo anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim na andiko, kwa vile lilivyoona tangu zamani kusema, katika wewe mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Basi wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Biblia inadai wako katika mila ya nani? Ya baba yetu, imani ya nani? Ya baba yetu Ibrahim. Lakini ndugu zangu Waislamu, hii haya si sahihi, maana ni mutashabihati wala si muhakamati. Kwa sababu gani? Ukienda mstari wa 10 anasema Mtume Paulo, wale waliokuwa chini ya sheria wako chini ya laana. Kwa sababu gani? Yesu akiwa ni Mungu mtu akaja akafa msalabani, ushahidi Galatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, kila aangikwaye katika mti amelaniwa na Mungu. Kwa hiyo imani ya Ibrahim ni ipi? Ni ile alipotaka kumchinja Sayyidina Ismaili kwa sisi Waislamu, lakini kwa Wakristo wamebadilisha, wanasema ni nani? Sayyidina Ishaq. Sasa wakati ulikuwa bado, ikabadilishwa, akaletwa kondoo badala ya kuchinjwa nani? Kuchinjwa mwanaye, ili nini? Aje kufa Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akajibadilisha, akaacha umungu wake, akazaliwa kama mwana, akakuwa, akaangalia matatizo yetu, ikabidi akaenda kufa yeye mwenyewe msalabani. Fanaudhu billahi min dhalik. Hizi ndizo imani ndugu zangu Waislamu zinaelekewa kwenu, na lazima muache Uislamu mfate imani hii. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa kuwanusurisha ili mjinusurishe na vizazi vyetu vinusurike. Lakini nauliza, kama anavyosema Mtume Paulo, fahamuni basi ya kuwa wale wenye imani hao ndio wana Ibrahim na andiko. Nini maana yake? Anaturudisha katika nini? Katika vitabu vya kale. Kwa hiyo ninarudi kwenye kitabu cha kale cha Mtume Musa, Mwanzo 18 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Wakati malaika wametoka kwa Mwenyezi Mungu wanakwenda kuwaharikisha watu wa Luti, basi walipitia kwa baba yetu Ibrahim. Walipopita kwa baba yetu Ibrahim, ndio kauli inasema hivi, Mungu akasema, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari, na katika yeye jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu. Vitu hivi, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake ili ya kumpeleka peponi. Kwa hiyo baba yetu Ibrahimu ana sifa na kutukuka katika ulimwengu huu kwa sababu ya kuamuru wanawe washike wafanye vitu hivi, ni haki na hukumu. Ndiyo sisi Waislamu tunamtukuza wakati wa swala, na Biblia naye inamtukuza katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe na jamaa zako na nyumba yako mpaka uende nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kuu na kulibariki jina lako. Naye akubarikie nitambariki, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndiyo maana tunaposwali tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Tunamalizia kwa manabii wote fil alamina innaka Hamidul Majid. Hatumtaji Ibrahim katika swala kwa sababu katukuka kwa sababu ya vitu hivi, kuamuru wanawe wafanye haki na hukumu. Namuuliza mtume wa kwanza, Mtume Musa, kama wewe una sifa ya baba yako Ibrahim, ipi umefundisha nini kuhusu Mungu? Musa anasema soma kutoka mstari wa 20, kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mungu akamwambia Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Watatu au moja? Sawa sawa na surati Taha sura ya 20 aya ya 14 inasema hivi hivi, Innani ana Allahu la ilaha ila ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Kwa yakini mimi ndiye Mola wako, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, simamisha swala na kunitaja. Kuna tofauti? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Tafsiri ya Kiswahili ya Kiarabu kirahisi, la, usiwe ilaha na miungu mingine ila Allahu, ila huyu. Tofauti? Naam, huyu Mungu, huyu ndio Mwenyezi Mungu tunamwabudu sisi Waislamu, ni Mungu huyu mmoja. Naendelea kumuuliza Musa, je, wewe ujumbe huu ulifikisha kwa Bani? Sikia Israeli, Kumbukumbu la Taurati sura ya 6 mstari wa 4. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Mungu mmoja. Bwana Mungu wetu ndiye Mungu mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno ninayokuamuru leo wafundishe wanao kwa bidii na kuyanena, uketipo katika nyumba yako, utembeapo, ulalapo, uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, na uiandike, na tena yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena uiandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Ndiyo maana sisi Waislamu tukawa tumefanya nini? Tasbihi, kwa sababu sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kuleta la uketipo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, utembeapo la ilaha illa Allah, la ilaha, hata unalala la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kaleta mtume kipya? Hakuleta kipya. Haya, naiacha Taurati, naitafuta nini? Naitafuta Zaburi. Daudi, nao wewe umefundisha nini kuhusu Mungu? Anasema nami nimefundisha Mungu huyo mmoja. Ushahidi Zaburi 83 mstari wa 18. Zaburi 83 mstari wa 18. Wajue ya kuwa wewe uitwao jina lako Yehova ndiye uliye pekee uliye juu juu ya nchi yote. Wa pekee ana mshirika? Ndugu zangu Waislamu, wa pekee ana mshirika? Hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu tunamwabudu sisi Waislamu. Kinyume na Mungu huyu basi tusimkubali. Ukirudi Kutoka ile 20 mstari wa 4, Mwenyezi Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho duniani au kilicho mbinguni au kilicho duniani chini ya bahari, usivisujudie, kwa kuwa mimi Mungu Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Huyu Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana waovu wanichukiao kizazi cha kwanza na cha tatu, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nyumba yoyote yenye sanamu, Biblia inakataa hiyo, si sifa ya Mwenyezi Mungu, si sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Katika sanamu haliwezi kuwa katika sifa ya Mwenyezi Mungu, la, bali ni uzushi. Naiacha Zaburi na kwenda kwa Sayyidina Isa ambaye anazuliwa kuwa yeye ni Mungu. Sayyidina Isa nakuuliza, uliwahi kuwafundisha watu kama wewe ni Mungu? Sayyidina anasema la, sikuwafundisha watu kuwa mimi ni Mungu, bali nimefundisha nami anastahili kuabudiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu tu. Ushahidi wako Mathayo 4 mstari wa 10. Lakini nitaanza kutoa sherehe yake. Unapoanza kusoma Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka unafikia mstari wa 10, Bwana Yesu alichukuliwa kwenda kufunga. Baada ya kufunga akafunga siku 40 mchana na usiku. Ili nini? Aende kujaribiwa na Ibilisi. Ndugu zangu, oneni kwanza mastajabu. Ili Mungu anaweza kujaribiwa na Ibilisi? Ni nani aliyemuumba Ibilisi? Sio Mungu. Sasa anaonekana nani hapa mkubwa? Ibilisi anaonekana mkubwa kuliko Mungu. Maana Mungu anaenda kujaribiwa na Ibilisi, itakuwa ni sahihi? Bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu anampa mtihani ili apate kufaulu. Jaribio la kwanza, baada ya kusikia njaa, akamwambia geuza mawe yawe mkate. Akasema la, mtu hawezi kuishi tu na mkate, bali hata kwa neno la Mungu. Jaribio la kwanza akashinda. Jaribio la pili, akachukuliwa Sayyidina Isa. Bwana Yesu akapelekwa katika mnara mkubwa ambao ukitupwa ni lazima, ukifika chini lazima ufe. Ibilisi akamwambia Sasa jitupe ili Mwenyezi Mungu akutumie malaika waje kukogota. Yesu akasema, wewe Ibilisi, unipime kweli mimi ni ngafu ili utawale ulimwengu? Akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini wainjilisti maneno haya wamefahamu kuyajua, wanashindwa kuyajua. Wanasema eti usimjaribu Bwana Mungu wako, eti Bwana Mungu wenyewe ni nani? Sayyidina Isa. Huu si kweli, hii si kweli. Sijui wanasoma vipi Biblia, au ni kwa kuwa ni lugha ya Kiswahili? Kwa sababu dini hii imefika, Uislamu ulikuwa tayari katika mijini, ikabidi uende vijijini. Haya, jaribio la tatu ni lipi? Akaonyeshwa dhahabu, yakuti, lulu, dhahabu na mali zote. Ibilisi akamwambia, hizi ni mali zangu, sasa nakwambia anguka unisujudie. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie umwabudu Mungu yeye peke yake. Amekubali Mungu hapa? Wanapata wapi kusema Yesu ni Mungu? Wanapata wapi ndugu zangu Waislamu? Na kuwajia Waislamu nyumba kwa nyumba, wanapata wapi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii si kweli. Bwana Yesu anakataa na anazidi kuendelea tena kusema katika Marko 12 mstari wa 28, tukianzia Marko 12 mstari wa 28. Na mwandishi mmoja akafika akasikiliza, wamesemezana vyema, akamuuliza, akatambua wamesikilizana vyema, akamuuliza, mwalimu, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Ni kwa sababu gani anaulizwa Bwana Yesu? Kwa sababu ana sifa Sayyidina Isa alikuwa anajua kusoma na kuandika, wala hakuna mwalimu aliyemfundisha. Sasa ikabidi uende kumjaribu, kweli anaijua Taurati? Ndipo Yesu akawaambia, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye huyu mmoja, mimi na nyie Mungu ni huyu mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Wakati kwa Sayyidina Musa hii akili hakuweka, lakini kwa Sayyidina Isa anaongezea, anasema na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na ndugu yangu, ndugu zangu Waislamu, kama unaenda mtu ambaye si Muislamu na wewe ni Muislamu unashindwa kumfikia ujumbe kwa sababu ya aya hii, bali wewe tutaenda kusimama naye mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua na umeshindwa kumwambia. Haya, Bwana Yesu akakubali Mungu. Ndipo katika Luka 18:18 mpaka 19 akapewa sifa ya Ar-Rahman. Na mwandishi mmoja akafika na mtu mkubwa mmoja akamuuliza, mwalimu mwema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akajibu akasema, mbona wanita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Ndugu zangu, hii wema maana yake ni Ar-Rahman. Alipokuwa sifa ya Ar-Rahman akasema, mimi niwe Ar-Rahman, kwa sababu Ar-Rahman mtukano utakula, ukatae kumwabudu utakula, fanya lolote, kwa sababu yeye ni Ar-Rahmani, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, chochote utapata. Sasa alipoambiwa Ar-Rahmani, akashtuka Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Alikuwa amekwisha kusoma kitabu cha Ayubu 25 mstari wa 4. Je, mtu awezaje kuwa safi ambaye aliyezaliwa na mwanamke? Bwana Yesu hakuzaliwa na mwanamke, anaweza kuwa safi? Hakurithi mwili wa mama yake. Nini maana ya mama yake? Haiwezekani ndugu zangu Waislamu, kwa sababu muda ni mdogo. Ndugu zangu Waislamu, huyu Mwenyezi Mungu ana sifa zake zilizo kamili. Ndio Mwenyezi Mungu alipokuta Bani Quraishi wana Mungu Lata, Wauza, wa Manate, ambao wanaume walikuwa na Mungu Januari. Hii ndugu zangu, Januari ni Mungu, Februari ni Mungu, Machi ni Mungu, mpaka Desemba wote ni Mungu. Wakati tunasherehekea mwaka mpya, mwaka mpya, ndugu zangu, tunakufurishwa hivi hivi, hatutambui. Huyu Januari ni Mungu mkubwa wa Kirumi, na Mungu mkubwa wa wiki ni Mungu Sande. Ukimuuliza mtafsiri wa Kiingereza nini maana ya Sunday, anakuambia eti Jumapili. Uongo, sio Kiingereza hicho, tafsiri ya Kiswahili. The sun sio jua, day sio siku, Sunday siku ya jua. Nini jua? Jua ni Mungu mkubwa wa Warumi wa wiki.
Anakwenda Mungu mwezi na Mungu wengine wanatimiza siku, anatimiza miungu saba, ukijumlisha na miezi na muda wa mwaka mzima ni siku 365. Hii miungu inatawala mpaka leo, na nitamwacha kwa ndugu yangu Mazinge atawachambua baadaye miungu hao na kumtoa ni nani aliharibu. Ndugu zangu Waislamu, huyu Mwenyezi Mungu anajisifu akisema, qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mungu ni huyu mmoja tu, na sisi tunamkusudia ni nani? Ni Mwenyezi Mungu huyo huyo mmoja tu. Hatuna Mungu wa Lata wala wa Manate wala Mungu wa Lata wa Uza wala wa Manate, hatuwakusudia hao, bali tunamkusudia Mungu huyu. Ana sifa ipi? Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wa kitu chochote. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu tunamtukuza sisi Waislamu. Katika Biblia, ndugu zangu Waislamu, anasifiwa katika Isaya 43 mstari wa 10. Isaya 43 mstari wa 10 inasema, ninyi ni mashahidi wangu asema Bwana, ninyi ni mashahidi wangu asema Bwana, na mtumishi wangu niliyemchagua, mpate kujua na kufahamu ya kuwa kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yoyote, wala baada yangu mimi hatakuwepo mwingine. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu sisi Waislamu. Kinyume, ndugu zangu Waislamu, na Mungu huyu, bali atakuwa ni Mungu wa uzushi, bali ni Mungu wa kigeni. Mwenyezi Mungu tena anatukuza katika 40:18 Isaya 40 mstari wa 18. Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Biblia inauliza mpaka leo jibu hakuna. Imekaa Yesu Mungu, Yesu Mungu, unapata wapi? Mwenyezi Mungu tena anazidi kujitukuza katika Isaya 42 mstari wa 8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu simtampa mtu mwingine, wala sanamu sitawapa sifa zangu. Kwa hiyo ukiona nyumba ina sanamu, Mungu anasema la, katika sanamu hamna sifa yangu. Na wala ukisema Yesu ni Mungu, Mwenyezi Mungu anasema simtampa mtu yeyote utukufu wangu. Hii ni Biblia. Naendelea, Mwenyezi Mungu anasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 16. Sikilizeni sifa hii iliyokuwa takatifu, inampokesha Mwenyezi Mungu vizuri. Inasema hivi, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, sifa ya kwanza. Amekaa kwenye nuru isiwezekana kukaribiwa, so sifa ya pili. Wala hakuna mwanadamu aliyemuona, sifa ya tatu. Wala awezaye kumuona, sifa ya nne. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Jibril katika kisa cha Miraji, tumetoka Maka pamoja mpaka Baitul Muqaddas pamoja, mbingu ya kwanza mpaka tuko mbingu ya saba pamoja. Vipi wewe unakataa tusiende huko? Anamwambia Sayyidina Jibril, ya Rasulullah, mimi nikijaribu kwenda huko nitayayuka. Ndugu zangu, anasema kisa cha Miraji, nasema uongo? Amekaa kwenye nuru siwezekana kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu alimuona. Kama Yesu ni Mungu hatumuoni. Kwa madai ya Biblia, kwa madai ya Biblia inasemaje? Yesu akalia msalabani, Elowe Elowe lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kama alikuwa analia kwa kama maandiko yanavyosema, je, akakata roho yake? Inakubaliana na maneno haya yametoka katika sura hii? Hapa inaonekana Mungu anakufa tena anapiga kelele, wakati Biblia inasema hapatikani na mauti. Ndio Mwenyezi Mungu akamtakasa mwenye mtume wake, wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu muda na sasa ni saa 1:30, imebaki muda karibuni tutakwenda kwenye swala, natoa histori kidogo. 1 1 1, yaani tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza. Kwa hivi sasa tunao kwa wataalamu wa mahesabu wanasema imeanza kwa Sayyidina Isa, mwezi wa kwanza, tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza.
Leo tukiwa na 1990 na ngapi? Na 92. Mwaka wa 33 Bwana Yesu ametoka duniani. Miaka 14 imepita, akatokea mtume wa mataifa anasema mimi ni mtume kwa mataifa yote. Huyu ni nani? Ni mtume Paulo. Mwaka wa 570 anazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa 610 na anasema la ilaha illa Allah. Na yeye anatukuzwa katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, nasi hatukutuma ila uwe ni rehema kwa walimwengu wote. Sasa naziuliza, Bwana Yesu, baada ya wewe unatujua unatoka ulimwenguni, uliacha usia upi? Anasema na niliacha usia kama baada ya kuondoka mimi atakuja mtu kuja kuiharibu hii imani. Imani ipi ya Uislamu ikiwa yeye mwenyewe Yesu akiwa ni nani? Ni Muislamu. Akasema katika Mathayo 24 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Lakini waandishi mainjilisti wameshindwa kuifasiri aya hii. Wanatafsiri vipi? Wanasema Yesu mwenyewe ndio mtu anakuja anasema mimi ndio Yesu Kristo. Eti mtu anakuja anasema mimi ni Yesu, mimi ndio Yesu Kristo, wakati sivyo. Watakuja kwa jina langu. Jina lake tunaliuliza Biblia, jina lake nani? Katika Mathayo 1 mstari wa 21, 22, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, ya Isa, ya Yeshua. Utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sio watu wa mataifa, la, si kweli, bali watu wake, ataokoa madhambi watu wake. Sasa watakuja kwa jina langu lipi? Yesu. Wakisema mimi Yesu ni Kristo, nao watadanganya wengi. Je, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa jina la Kristo? Bali amekuja kwa jina la Islam. Aliyekuja kwa jina la Kristo ni nani? Paulo. Ushahidi wapi? Matendo ya Mitume 18 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi kwamba Yesu ni Kristo. Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, vipi? Luka anatuambia eti wakamtukana Mungu. Nani? Yesu. Paulo akakunguta mavazi yake akasema, na damu iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi sasa, tangu sasa na kwenda kwa watu wa mataifa. Kwa sababu gani anakuja kwetu? Kwa sababu hatujui neno la Mungu. Wayahudi hawakukubali, wakamfukuza. Mtume wetu Muhammad anasema amekuja kwa dini ya Islam. Nini maana ya Islam? Ni salama, amani, kusalimika. Na nini maana ya Kristo? Ni Mungu, Yesu Kristo, Yesu Mungu, Kristo Yesu, Mungu Yesu. Sasa namuuliza mtume wetu Muhammad, umefundisha nini ili tuonekane kama kauli ya Bwana Yesu? Anasema nimefundisha la usiwe ilaha na miungu mingine ila Allah, ila huyu mmoja. Mtume Paulo, na wewe umefundisha nini kuhusu Mungu ili tuthibitishe maneno ya Bwana Yesu? Anasema na soma Rumi 9 mstari wa 5. Rumi 9 mstari wa 5, ambao mababu ni hao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidhiwa milele. Amin. Yesu akiwa nani? Ni Mungu mwenye kuhimidhiwa milele. Amin. Inakubaliana na Bwana Yesu? Haikubaliani. Hizi ndizo imani, ndugu zangu Waislamu, tunayekusudiwa sisi Waislamu tuingie katika imani hizi ili tupate kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mafundisho ya Bwana Yesu, mafundisho ya Mtume Paulo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yupi anayekwenda sawa sawa na Bwana Yesu kati ya Paulo?
Na Mtume Muhammad? Jibu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anakwenda sawa na nani? Na Bwana Yesu. Nazidi tena kumuuliza Mtume Paulo, umefundisha nini kuhusu Mungu wewe? Anasema soma katika Tito 2:13. Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na maufunuo wa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tazameni ndugu zangu Waislamu, anamwita Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Haya ndiyo mafundisho ndugu zangu yamekuja kuleta matatizo hapa duniani, mpaka zimekuja kutokea dini nyingi za vitabu. Namuuliza Bwana Yesu, Bwana Yesu wewe, Mtume Paulo anakuambia wewe ni Mungu mkuu, ni kweli au si kweli? Yesu anasema si kweli, Paulo ananizulia uongo. Wapi ushahidi? Yohana 14 mstari wa 28. Yohana 14 mstari wa 28. Nisikia kama naja kwenu tena, kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu nakwenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Ndugu zangu, isipendi tabu hii Baba, ni majazi tu. Rabbi la alamina, mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo Baba hapa imechukuliwa katika lugha kama ya majazi tu. Maana ya baba katika Biblia maana yake ni mlezi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa tunauliza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa nabii wa uongo, Muhammad nabii wa uongo. Wanatunga na vitabu kumzulia eti Mtume Muhammad nabii wa uongo. Bali tukitizama katika mafunuo tunaona nani? Tunamuona nani anayesema katika Biblia uongo? Bali